You will not, no, there's no Kikuyu.
Waziri Mkuu Raila Odinga alifanya kikao na wawakilishi wa jamii ya Wakikuyu katika hoteli moja hapa Nairobi kwenye hatua muhimu ya kujizatiti kuimarisha kampeni za ugombeaji wake kama rais wa nne wa Kenya. Kwenye mkutano huo, vijana walimrai Raila kupenya hadi mashinani huko mkoa wa Kati, wakimhakikishia kwamba kasumba ya kutoweza kupigiwa kura katika jamii nyinginezo ni potofu na kwamba ukabila sio swala tena humo nchini.
Ende uongee na shosho yangu. Mimi namwambiaga mimi ni wa ODM. Hayo sio ni kamuona huku. Sasa unaona those old ladies, the way he's saying, talk to them.
Hao vijana wanataka venye wanaweza kuwa na access. Tunataka kukuja kwa Mama Ida na tukunywe chai huko.
Unasema ati Mjaluo hapendi Mkikuyu. Na yeye ndiye alifanya Kenyatta aingie kwa State House. The same same Mjaluo, huyu msema Mjaluo akasema Kibaki tosha. Kwani tu Raila alikuwa mzuri, akisema anataka kiti sasa ni mbaya.
Mawaziri Dalmas Otieno na Profesa Anyang' Nyong'o walioandamana na Raila kwenye mkutano huo waliupiga debe ugombeaji wake kama wa kitaifa na unaofaa.
The day the Luos and the Kikuyus think the same direction, Kenya goes that direction. The day they think divergently, Kenya gets paralyzed.
Let us liberate ourselves as tribes and be born a nation.
And we went to Kisumu with Kibaki. And at a public rally there, we said again, Kibaki Tosh. And Luos voted for Kibaki to the man and woman. If you want to know that this ethnicity thing is a propaganda. The Orengo was also a candidate in the elections. Kibaki beat him even in his own Ugenya constituency. We took the Bandera beyond the Chania River. Remember, it was a very emotional homecoming. And wherever we went to, the call was Raila ni Jamba.
Ni mojawapo ya mikutano ambayo bila shaka Raila ameipanga katika kutafuta tiketi ya kuurithi urais uchaguzi mkuu utakapofika. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.